Ni mwezi Juni mwaka 2020 zilitoka taarifa rasmi juu ya Nicole Young aliyekuwa mke wa rapper, producer na pia entrepreneur Dr. Dre ambao alifunga ndoa mwaka 1996 kudai talaka. Mara baada ya hapo kuna mengi yaliyotokea juu ya wawili hawa, likiwemo suala la mali, na Julai mwaka huu mahakama ikamwamuru Dr. Dre wakati ukiwa anashughulikia suala la talaka atatakiwa kuwa na mlipo mwanamama huyo kiasi cha fedha dola 300,000 kila mwanzo mwa mwezi, na alitakiwa kufanya hivyo, yani kutoa huduma hiyo kuanzia mwezi Agasti mwaka huu, huku mahakama ikisema kwamba atatakiwa kutoa huduma hiyo katika kipindi chote mpaka pale ambapo Nicole ataamua kuingia kwenye mahusiano na mtu mwingine ama kufariki. Pesa hizo ambazo Dr. Dre alianza kuzitoa ni za matumizi ya mwanamama huyo N. Nao kuna hili jingine ambalo limeibuka na ni siku ya Jumatatu ya wiki hii ambapo imedaiwa Dr. Dre mwenye umri wa miaka 56 kwa sasa alikuwa mmoja wa wahudhuriaji kwenye mazishi ya bibi yake huko Los Angeles nchini Marekani, na alipokuwa amesimama pembeni ya jeneza kuna mtu alimsogelea na kumtaka apokee karatasi za talaka toka mahakamani. Taarifa za ndani zinasema kwamba Dr. Dre aligoma kuzipokea karatasi hizo, lakini inadaiwa kwamba upande wa timu ya Nicole Young aliyekuwa mke unadai kuwa ulifikisha karatasi hizo alipokuwa kwenye parking ya magari na sio wakati wa mazishi. Inadaiwa kuwa documents hizo zinamtaka Dr. Dre kumalizia kiasi cha pesa za Kimarekani dola milioni 1,200,000 kwa ajili ya wakili wa Nicole Young ambaye alikuwa akisimamia kesi yao upande wa mwanamke. Kwenye maelezo yake inasemekana kiasi ambacho Dr. Dre alikuwa amekilipa ni dola 300,000 tu nje kiasi ambacho mahakama ya California ilimwamuru alipe dola milioni 1.5 sana pesa za Kitanzania bilioni 34. Unaweza kuona jinsi pesa inavyowafanya watu kutokuwa na utu, yani kupelekewa karatasi zinazohusiana na masuala ya talaka kwenye mazishi ya bibi. Dre na Nicole Young walioana miaka 24 iliyopita na wana watoto wawili. Wa kwanza ni mtoto wa kiume, huyu ni Ruiz, ana umri wa miaka 24, na mtoto wa pili ni wa kike anaitwa Trui mwenye umri wa miaka 20.